Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi mana alaina bi ni'mati alislam, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma habibuna wa shafiuna wa maulana Nuru Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu mnaonifuatilia kupitia chaneli yetu hii ya Albayan Online TV ya TikTok, YouTube channel yetu pamoja na kurasa zetu mbalimbali za Albayan. Siku ya leo nataka unifuatilie kidogo, kwa maana katika mazungumzo yangu nataka nikupe faida, nataka nikupe faida sana, na nikuombe na wewe utege sikio lako, usiwe na haraka haraka kidogo ya kuondoka. Sikiliza mpaka mwisho, utapata faida kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, faida gani nataka nikuletee katika siku hii ya leo? Kwanza nataka ufahamu kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka alivyoanza kuumba mbingu na ardhi, kanuni yake ya uumbaji wake, majira aliyapanga kutokana na jua na kutokana na mwezi. Hata unaposoma kwenye vitabu mbalimbali vya Mwenyezi Mungu, Qur'ani pamoja na kitabu cha Biblia, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, kusoma katika kitabu cha Mwanzo katika Biblia, utaona ile sura ya pili aya 18 au sura ya kwanza, kianzia aya ya kwanza hapo utasoma zile habari Mwanzo 1:27 au 26. Ukianzia juu huko utaanza kuona kuanzia sura ya mstari wa 7 ule utaona pale Mungu alikuwa anazungumzia mambo ya kiumbaji. Katika mambo ya kiumbaji utaona Mungu alikuwa akizungumzia siku, ikawa asubuhi, ikawa mchana, siku ya kwanza, ikawa jioni, siku ya kwanza, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Maana yake nini hapa? Maana yake siku inapatikana kutokana na jioni. Lakini ukizungumzia jioni na usiku, maana yake unazungumzia jua. Maana yake hapa Mwenyezi Mungu alikuwa anatuonesha majira yake yalikuwa yamepangwa kupitia jua na kupitia mwezi, na ndivyo Qur'an. Kwa hiyo tunapozungumzia mwezi wa kwanza, tafsiri yake ukisema mwezi wa kwanza, tafsiri yake ni ule mwezi wa muandamo. Kwa mfano leo ukimuuliza mtu leo ni mwezi wa ngapi, anakuambia ni mwezi wa saba. Lakini kalenda inayotumika sio ya mwezi, ni kalenda ya kutengeneza, mfano ya Gregory calendar au inatumika kalenda ya George calendar. Wengine wanasema kuna kalenda ya AD calendar. Sasa kitu ambacho nataka ufahamu ni kitu gani? Kwa nini nimeanzia hapo? Tafsiri yake kwamba ili upate mwaka hasa ni lazima uhesabu miezi. Ina maana kwa mwaka mmoja kwa idadi ya miezi unapata ni sawa na idadi ya miezi 12. Na ndivyo hata ukirejea kwenye Qur'ani pia Mwenyezi Mungu amesema toka aumbe dunia ameifanya idadi ya miezi kuwa ni miezi 12. Miezi hii iliyotajwa hapa ilikuwa ni miezi ya miandamo. Sasa unapozungumzia mwezi huu, mwezi ambao ninazungumza leo hapa unaitwa kwa Kiarabu unaitwa Dhulhijja. Dhulhijja ni mwezi wa 12. Baada ya Dhulhijja mwezi utakaofuata unaitwa Muharram. Sasa nini nataka niseme? Maana yake mwezi unaokuja unaitwa Muharram. Katika mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza kwa mujibu wa kalenda ya mwezi. Bi maana huu ndio mwezi wa kwanza katika kuhesabu kuelekea katika miezi 12. Na wa Dhulhijja ndio miezi 12. Bi maana mwezi unaokuja kutoka huu mwezi ambao kwa kalenda ya AD tunaita au kalenda ya Gregory tunaita kwamba ndio mwezi wa saba. Huu mwezi wa saba ni mwezi wa 12 kwa mujibu wa miandamo ya mwezi. Yaani kwa maana ya hesabu ya miezi huu ni mwezi wa 12. Bi maana unapokwenda katika mwezi unaofuata unaitwa Muharram, ambao huo ndio unakuwa ni sawa na mwezi wa kwanza. Bi maana ndio mwaka mpya unapokwenda kuanza. Kwa hiyo mwanadamu alipoumbwa na Mungu pia ameumbwa kwa hesabu ya mwezi wa kuandama, sio kwa hesabu au mwezi wa saba. Kwa hiyo hivyo sasa tunaenda kuanza mwaka mpya kwa hesabu ya miezi sahihi ya kuhesabu mwezi. Ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja ni mwezi wenye baraka sana kama watu watajua namna ya kuutumia.
Nikisema wenye baraka sana nisikilize kidogo. Katika mwezi huu wa Dhulhijja ndio lile tukio la Ibrahimu alayhi salatu wasalam, Nabiullahi Ibrahim kutaka kumchinja mwanaye. Mwezi huu lilifanyika ndani ya mwezi huu. Lakini vile vile wakati tukio hili lilipotaka kufanyika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumkomboa mtoto huyu Nabiullahi Ismail kupitia mnyama. Utaona kwamba kumbe ukombozi wa Mungu hapa ameuweka pia kupitia wanyama. Bimaana badala ya kuchinjwa mtoto wake huyu akaweza kuleta mnyama na mnyama yule akachinjwa badala ya Ismail. Utaona kwamba mnyama ndio tukio la kiukombozi. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Kanaani, wakati wanaokolewa na Nabiullahi Musa, anawatoa Misri anawapeleka Kanaani. Mungu alimwambia Musa katika lile pigo la 10 achinje wanyama. Wakishamchinja yule kondoo, wachukue damu wapake katika miimo ya nyumba zao, ili wale malaika wa maangamizi wakikuta nyumba ina damu, wanajua hii nyumba ya wana wa Israeli, wanairuka. Maana yake, na hapo ndipo asili ya kupatikana Pasaka. Pasaka maana yake ni ule mnyama wa kuchinjwa. Kwa hiyo Pasaka ikawa ndio ukombozi kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe kumwaga damu hapa ndio ukombozi unapopatikana, na ndio maana hata kwenye Qur'ani Mungu anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Kwa hiyo ukombozi hapa unapatikana kwa kuambatanisha na kuchinja. Kwa nini? Kwa mnyama. Lakini vile vile ndani ya mwezi huu unaitwa mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja kwa upande wa Waislamu ndio mahujaji wanakwenda kuhiji Maka, na wanapokwenda kuhiji Maka, wakifika kule na baada ya kutufu kukamilisha hija yao, wanasamehewa madhambi yote, maanake wanakombolewa kutoka katika mikono ya shetani. Kwa hiyo utaona kwamba ukombozi unapatikana ndani ya mwezi huu. Ndani ya mwezi huu kuna mambo mengi sana ambayo siwezi kuyasema, ambayo yanaweza yanaleta baraka katika mwezi huu, kwa sababu ya utukufu ambao unapatikana ndani ya mwezi huu wa 12 ambao ni mwezi wa Dhulhijja. Kwa kalenda hii ni mwezi wa kwa kalenda ya mwandamo wa mwezi ni mwezi wa 12. Kwa kalenda hii ya Grigori tunasema ni mwezi wa saba, ni mwezi wa saba. Sasa ndani ya mwezi huu wa 12 ambao tunakwenda katika mwaka mpya kwa hesabu ya miandamo ya mwezi, kituo chako cha Albayan Dua Center kimekuandalia tukio kubwa sana ambalo litakwenda kuwa faraja kwako. Naposema tukio kubwa, ndugu yangu nisikilize. Tumeandaa dua ambayo inaitwa Fathul Jasadi. Dua ya Fathul Jasadi ni dua ya kufungua mwili, ili unapokwenda kuanza mwaka wako mpya kwa hesabu ya miandamo ya mwezi, maana yake uende ukawe mtu mpya. Katika dua hiyo ya Fathul Jasadi itaambatana ni dua ambayo itafungua vifungo vyote, na dua hiyo itafanyikia hapa kituoni kwetu Buguruni, sokoni, mtaa wa sokoni, nyumba nambari 4 ghorofa ya pili, nyumba nambari 4 ghorofa ya pili itafanyikia hapa. Tuna ukumbi hapa ghorofani ambapo unapokea watu na watu wanakusanyika kila Jumapili kutoka maeneo mbalimbali. Lakini tarehe 27 ya tarehe 23 ambayo itakuwa siku ya Jumapili ya tarehe 23 ya mwezi huu wa saba ndio inakwenda kufanyika hiyo dua ya Fathul Jasadi, dua ya kufungua vifungo, dua ya kufungua mwili wa mwanadamu kwa hesabu maalum ambayo zitatumika siku hiyo. Lakini siku hiyo katika dua hiyo pia itakuwa ni dua ya maalum pia ambayo tutakayoifanya itakuwa na vipengele ambavyo ni vipengele 11. Hatutaweza kueleza kila aina ya kipengele, lakini wale ambao wanaendelea kuja katika vituo vyetu watapata tafsiri zaidi ya vile vipengele. Vipengele vipi 11? Mwanadamu anaweza kufungwa katika vipengele 11. Kwa hiyo ukaenda kwa mtu ambaye pengine afahamu vizuri, akajaribu kufungua lakini akashindwa, akafungua vipengele akaacha vipengele vingine, na hapo ndipo unaweza kuona kwamba umehangaika sana, lakini bado mambo hayajakaa sawa sawa. Sasa siku hiyo, kwa sababu dua hiyo itaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni, kutakuwa na mashehe wengi, makhalifa na nani watakaoalikwa kutoka maeneo mbalimbali kushirikiana nasi pamoja kwa ajili ya kukuombea wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa. Sasa katika dua hiyo, shughuli hiyo itakapokuwa inafanywa, ndipo atachinjwa hao wanyama. Wanyama watachinjwa kwa maana ya kumwaga damu. Wakati wanyama wale watakapochinjwa, kila mtu ataweka nia. Katika kuweka nia atasema, E Mwenyezi Mungu, ninachinja mnyama huyu, ninamwaga damu ya wanyama hawa. E Mwenyezi Mungu, kwa kumwaga hii damu nisafishe mwili wangu, safishe mambo yangu, fungua vifungo. Na kama kuna mtu yoyote ambaye anajaribu kunichezea, kama ambavyo damu ya mnyama huyu inamwagika, basi na yeye kule aliko Akatafute kazi ya kufanya, apate kitakachompata huko aliko. Kwa hiyo tunamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo. Lakini siku hiyo ambapo tutakuwa tunafanya, kwa sababu tutakaa masaa mengi sana, kuanzia saa 3 asubuhi ni dua zinabadilisha, ni vikao vya aina mbalimbali vinabadilishwa mpaka saa 11. Tutakuwa na muda mwingi sana, ni kikao kirefu sana. Tukasema kwamba kwa sababu tutakuwa na muda mrefu sana, basi tukaona lazima watu wapate chakula ili waweze kula, kwa sababu hatuwezi kumwomba Mwenyezi Mungu watu wakiwa na njaa. Kwa hiyo kutakuwa kuna chakula, lakini vile vile kuna mahawa maalum ambayo inaitwa mahawa ya nuru au mahawa aljasa, mahawa alfathu nur. Hiyo ni mahawa ambayo mtu atakapoitumia, kila atakayeshiriki hiyo dua atatakiwa kunywa hiyo mahawa na kujipaka mwili wake mzima. Hapo atakwenda kuwa na nuru, hata kama mambo yake yalikuwa haeleweki, alikuwa hakopesheki, alikuwa hapendwi kazini, alikuwa hapendwi na mke, alikuwa hapendwi na mmewe, mambo yake yalikuwa hayaeleweki eleweki, yanakwenda kwenda hovyo hovyo. Basi nataka nikwambie ndugu yangu, siku hiyo isikupite. Ni siku ambayo itakwenda kuwa ya kihistoria kwako. Lakini kwa namna gani basi unaweza kushiriki katika tukio hilo kubwa la kihistoria? Ili uweze kushiriki, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, tunahitaji kununua wanyama ambao watachinjwa kama kafara, lakini pia tunahitaji kuwepo na chakula ili watu waweze kula. Kwa hiyo tunahitaji pia kupatikana na hiyo mahawa nur ambayo watu wote washiriki wanatakiwa kuipata. Kutokana na hali halisi ya vitu vyote vinavyohitajika, basi tukaona kwamba ni lazima uchangie sadaka kidogo sana, sadaka kidogo ambayo ni ya shilingi 10,000. 10,000 hii ni kwa ajili ya chakula ambacho utakula wewe mwenyewe. 10,000 hii ni kwa ajili ya mnyama. 10,000 hii ni kwa ajili ya kupatikana vifaa vitakavyotumika katika shughuli hiyo. 10,000 hii ni kwa ajili ya gharama ndogo ndogo ambazo zinakwenda kukamilisha shughuli kubwa ya kihistoria. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu, rafiki yangu, ndugu yangu Muislamu, na wewe usiyekuwa Muislamu, wewe umehangaika sana, lakini nataka nikwambie hili jambo lisikupite. Namna ya kushiriki, unaweza kuwasiliana nasi kwa namba za simu ambazo nitazitaja hapa, 0653 73 23 03, 0653 73 23 03, au unaweza kuwasiliana nasi kwa namba za simu hizi 0744 772 773. Nataka nikwambie ndugu yangu, usikose katika tukio hilo litakalokwenda kuwa tukio la kihistoria. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mwenyezi Mungu awatengenezeni mambo yenu. Mwenyezi Mungu atujalie uzima na afya, atukutanishe katika siku hiyo. Hakikisha umejisajili mapema, kwa sababu ukumbi wetu unachukua watu 250. Ukumbi wetu unachukua watu 250. Kwa hakikisha umejisajili mapema ili nawe uweze kuwa sehemu ya watu ambao watadiriki katika jambo hilo. Wa ula huna wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.